Limekuwa ni swali la baadhi ya watu kwamba software update ina umuhimu gani, na je, ni lazima kuupdate software kwenye simu yako? Sio lazima simu, device yoyote ambayo itaomba update. Kabla sijakwambia chochote kuhusu software update, lazima ujue maana ya neno lenyewe update. Ukiangalia hapa kuna maneno mawili, up and date. Up kwa lugha nyepesi ni juu, sio, na date ni tarehe. Ukiweka kwenye Kiswahili rahisi, update ni sawa na kusema tarehe ya juu, ila sasa tusiweke hivyo. Ukisikia neno update, maana yake ni kupata kitu kipya ambacho kinaendana kwa muda huo. Mfano, ukiambiwa update Instagram yako, maana yake ni kwamba kuna kitu kipya kimeongezeka kwenye Instagram. Ili uweze kukipata inabidi upate version mpya ya wakati huo ya Instagram. Kumbuka kila kitu unachoambiwa uupdate kina sababu yake, na unapo update kuna uzuri na ubaya wake, japo huwezi kukimbia update kwenye device yako. Bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili, na karibu sana. Leo nataka nikuambie uzuri na ubaya wa kufanya update kwenye simu ama device yoyote ambayo itakwambia ufanye update. Lakini kabla ya yote, hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel ya Snashtz Tanzania. Nenda pale YouTube search Snashtz Tanzania ama Snashtz TZ, hakikisha umesubscribe na kuturn on notification, kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma. Pale ambapo nitaweka content yoyote ile kutoka kwangu, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata habari kuhusu hiyo content. Kuhusu kwamba ni lazima au sio lazima kuupdate software kwenye device yako, of course kwangu naweza kusema ni hiari yako, japo kitechnology ni lazima kufanya update, kwa sababu pale ambapo unafanya update mfano wa Android kwenye simu yako inakupa nafasi ya kupata new features na new apps. Mfano simu yako ina Android 9 ikaomba uupdate ikupe Android 10, maana yake ni kwamba utapata features na muonekano mpya wa system kwenye simu yako. Lakini pia zile app ambazo mwanzo hukuweza kuinstall kwa sababu zinataka Android 10, basi kwa sasa hivi utaweza na zitakubali kuinstall kwa sababu simu yako tayari itakuwa ina Android 10. Umeupdate, imetoka katika 9 imeenda katika namba 10. Kwa hiyo zile app ambazo zilikuwa zinataka namba 10 zitakubali kwa sababu simu yako tayari ina namba 10 ya Android ndani yake. Mfano mzuri, kulikuwa na habari ya kwamba iPhone chini ya iPhone 6 zinafungiwa WhatsApp isifanye kazi. Sio kwamba zinafungiwa, hapana, lakini ili uweze kutumia new version ya WhatsApp kwenye iOS lazima hiyo iOS iwe ni kuanzia 10 na kuendelea ndio WhatsApp ina support. Sasa ukichukua iPhone 6 yenyewe ndani ina iOS ya 8, ila uzuri ni kwamba unaweza uka-update hadi kufikia iOS ya 12.4.6. Kwa hiyo kama hauto update huwezi kutumia WhatsApp kwenye iPhone 6 ambayo ina iOS ya 8. Kwa hiyo lazima uupdate upate kuanzia 10 na kuendelea ndio utaweza kutumia WhatsApp. Lakini pia muda mwingine unatakiwa kujua, je, simu yako inaomba update ya kitu gani? Kama ni update ya system nzima basi ni vyema uka-update, ila kama inaomba update ya baadhi ya software, angalia, je, una ulazima wa kuupdate hiyo software? Mfano Android ina tabia ya kuleta update ya security. Sasa hii ni muhimu kuupdate kwa sababu wakati huo kunakuwa na system nyingine ya security ambayo unaitumia wewe, maana yake ni kwamba tayari imeshapitwa na wakati na imeshakuwa dhaifu. Kwa hiyo unaangalia, wanakuambia ni update ya kitu gani. Kama ni system nzima ni vyema uka-update system nzima, lakini kama ni baadhi tu ya software, angalia software gani ambayo inataka kuupdate. Sometimes unaweza ikaomba software ambayo hata wewe huitumii wala haina impact yoyote pale ambapo auto update. Kwa hiyo angalia inataka kuomba update ya kitu gani. Kitu ambacho kina muhimu, fanya update. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Lakini sasa kuhusu uzuri na ubaya wa kufanya update, nimeshakwambia kwamba uzuri ni kwamba utapata new version ambayo ndani yake utapata features mpya, utapata supportive apps na pia, lakini pia security itakuwa strong zaidi. Sasa kwenye ubaya wa kufanya update ni kwamba pale ambapo unafanya update, kumbuka ya kwamba kama unafanya update ya system nzima inaweza kukuletea features nyingine ambazo hutozipenda. Mfano umenunua simu yako sasa hivi ina Android fulani, kuna features ambazo unazipenda. Kumbuka pale ambapo utafanya update itakuletea features nyingine, huenda usizipende zile features, zikawa ni mbaya kwako. Lakini pia pale ambapo unafanya update, simu yako ina install mafaili mengine ambayo yatakuletea hizo features nyingine na yatakuwa supportive. Sasa pale ambapo unapokea mafaili mengine, maana yake ni kwamba yale mafaili yanakuwa installed kwenye simu yako. Kumbuka pale ambapo una install kitu, maana yake ni kwamba tutapunguza storage ya kwenye simu. Kwa hiyo kama simu yako ilikuwa labda na storage ya GB 64, unapofanya update usishangae ukakuta labda storage ya GB 50 ama 40, kwa sababu tayari tumeongeza mafaili mengine. So uzuri ni kwamba unapata features mpya, simu yako inakuwa up to date, lakini sasa ubaya ni kwamba inaweza ikaja kitu ambacho usikipende, lakini pia storage lazima itapungua kwenye simu yako. Hope mpaka hapo tayari utakuwa umeelewa vizuri kabisa kuhusu software update. Kama bado hujaelewa, unaweza kuweka comment yako hapa chini na mimi nitapita nayo vizuri kabisa. Bana, hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Snashtz Tanzania, utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kunicheck kwenye Instagram natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz underscore, kwenye TikTok natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.